Take your glory, King of Kings. Take your glory, Lord of Lords.
Baba yetu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa namna ambavyo umetupa tena neema ya kujifunza. Endelea kusema nasi, endelea kutuelekeza kile ambacho Bwana unataka tuelewe siku ya leo. Roho ya Bwana uwe juu yetu, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Kiu yetu ikawe kukupendeza Bwana na kutenda mapenzi yako. Asante kwa maana utaendelea kutufundisha. Asante kwa maana Bwana hautatuacha bila kusikia kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kingine ambacho ametupa. Nikukumbushe kwamba vitabu vinapatikana mara baada ya ibada na mafundisho yetu yanarekodiwa. Baadaye unaweza ukapata kwenye flash disk na pia unaweza ukapata kwenye maandishi. Tutaweka utaratibu. Wapendwa watumishi wa Mungu, niwakaribishe kwenye mwendelezo wa somo linalosema namna ya kushughulikia shutuma, how to deal with accusations. Tuliona nini maana ya shutuma. Shutuma ni kunyoshewa kidole kwa ajili ya uovu, kwa sababu ya uovu, na tukasema namna ambavyo shutuma zina madhara, na pia tukajifunza kanuni ambazo ziko nyuma ya shutuma, na mara ya mwisho tuliangalia malengo yaliyoko katika shutuma. Basi wakati huu watu wa Mungu, ninaomba tuendelee sehemu yetu ya tatu ambayo inasema waajiriwa wa shutuma, namna ya kushughulikia shutuma, waajiriwa wa shutuma. Bado hatujasema tunafanyaje tunaposhutumiwa. Waajiriwa wa shutuma, tunajua kwamba shetani ndiye muasisi na ndiye mtekelezaji au anayesababisha shutuma. Shetani hutumia watu kama kipaza sauti cha kutoa shutuma kwa watoto wa Mungu. Anasema mshtaki katikati ya ndugu zetu. Maana yake watu wanatumika kama vyombo, vipaza sauti, kama ambavyo sisi tunatumika kama vipaza sauti vya kuhubiri Injili. Shetani naye anatumia watu kama vipaza sauti kwa ajili ya shutuma. Shetani anajua kuwa anaweza akatudhoofisha, akadanganya au akawatawala watumishi wa Mungu kupitia shutuma kama wasipokaa vizuri. Usikubali kutumika kama wakala wa shutuma. Maana ukiangalia kwa mfano kitabu cha Yuda 1 mstari wa 9, Yuda 1:9 anasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Unaona, hata malaika Mikaeli mahali ambapo angeweza kushutumu na kulaumu, lakini hakufanya hivyo, akasema tu Bwana afanyaje? Na akukemee. Sasa tuangalie mifano ya watu ambao wanaajiriwa au wanaandikishwa katika huduma ya kushutumu, huduma ya kunyooshea vidole wengine, finger point ministry. Tuangalie watumishi ambao wanaitwa katika finger point ministry au katika huduma ya kunyooshea vidole wengine ambayo haipo katikati ya watoto wa Mungu ndani ya Kristo Yesu. Ajira yoyote huwa inatafuta watu wenye sifa. Ajira yoyote inatafuta wenye sifa. Kwa hiyo hata kwenye shutuma kuna sifa za ajira ya shutuma. Na baadaye tutaona Mungu akitupa nafasi malipo, kwa sababu kila ajira ina malipo. Kila ajira ina malipo. Watu wa kwanza, andika kundi la kwanza la watu ambao wanatumiwa na adui katika shutuma ni watu waovu. Wanasema ni rahisi kupata mwizi kupitia mwizi. Watu waovu hujua namna mawazo maovu yanavyotenda kazi. Mume asiye mwaminifu katika ndoa mara nyingi atamshutumu mke wake aliye mwaminifu katika ndoa kuwa sio mwaminifu. Narudia tena. Mume asiye mwaminifu katika ndoa atamshutumu siku zote mke wake kwamba sio mwaminifu. Yaani mtu mwovu ndio anayetumiwa na adui kushutumu watu wengine. Kitabu cha Yohana, nikupe mfano kwenye Biblia, 12 mstari wa kwanza na wa 8. Yohana 12 mstari wa kwanza na wa 8 anasema, basi siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania alipokuwa Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akamtumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa rati ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, naye nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa nadri 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Haya maandiko yanashangaza sana. Pata picha katika hii huduma ya Bwana Yesu. Yuda ambaye alikuwa mwizi, wakitoa sadaka kina Petro, yeye anakusanya, ndiye mtunza hazina, alafu anakula, ndio zingine anatumia kwa ajili ya huduma. Maana Biblia inasema alikuwa mwivi, alitaka kwamba ile pesa iweke kwenye kikapu achukue. Sasa kitu ambacho nataka uone, Yuda aliye mwizi anamshutumu Bwana Yesu kuwa ni katili, hajali maskini. Tumeona hiyo picha kwamba Yuda aliye mwizi anamnyoshea kidole Bwana Yesu kwamba ni katili, hajali maskini. Maana kama anajali maskini asingekubali kupakwa mafuta ya thamani. Kwa hiyo Yuda anatoa hoja, anasema haya mafuta kwa nini asiuze wapewe maskini? Lakini Biblia anasema alisema hayo sio kwa sababu na yeye anawapenda maskini, ila kwa sababu wangeuza hela, yeye ndo mtunza hazina, kwa hiyo angekula hapo kidogo kabla ya kuwapelekea maskini. Na amesema mwenyewe Biblia yako, anasema mstari wa 6, naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akivichukua vilivyotiwa humo. Sasa nimesema watu waovu ndio wanaotumiwa na shetani kushutumu. Kwa kuwa Yuda alikuwa na moyo mwovu, ilikuwa rahisi kumshutumu askofu wake, kiongozi wake wa huduma, kwamba hajali maskini. Lakini angalia majibu ya Yesu. Anasema mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nami, bali mimi hamnami siku zote. Na hii roho ya Yuda Iskariote ni ngumu sana. Ni roho ambayo inawafanya watu, yani kazi yake ni kupunguza thamani ya sadaka. Unasema hii kwa sababu hapa ni watumishi, kwamba huyu mama ameona Yesu amempa cha thamani mno, kwa hiyo na yeye akatoa cha thamani, mafuta ya thamani. Alafu roho ya Yuda inasema kwa nini kupoteza hii kwa mtumishi wa Mungu? Yaani kuna watu wanakasirika kama mchungaji akifanikiwa, wanakasirika kama mchungaji akipata vya thamani. Yaani Mungu anamgusa mtu akupe kitu cha thamani, anasema we, yani hii yote unapelekea mchungaji? Yeah. Mchungaji ambaye au mwinjilisti ambaye wanamtazamia atangaze baraka, wabarikiwe, hawana mawazo kwamba na yeye anaweza akabarikiwa. Na ikitokea anabarikiwa, wengine wanakasirika, wanasema huyu mwizi, huyu. Mimi sijui kama imeshatokea kwenu, lakini kwangu imeshatokea na nimeona na nafahamu hata watumishi wengine kama zinatokea hoja kabisa, unaona watu wanajali mali kuliko mtu.
Lakini ni kuwafundisha tu. Akiwa na mawazo maovu atakushutumu. Maana yake hata ukifanikiwa utashutumiwa. Utashutumiwa kama Yesu ambavyo ameshutumiwa kwamba amekubali kupakwa mafuta kwa mafuta, amekubali yani mafuta ya thamani apakwe miguuni pake. Kwa hiyo na wewe atasema unapenda hela sababu umekubali vitu vya thamani. Anakunyoshea kidole. Nyoshea kidole. Sasa kama wewe unatangaza baraka, kuna shida gani na wewe ukibarikiwa? Maanake sisi ndio tunaobarikiwa zaidi, kwa sababu kama sisi tunatangaza watu wanabarikiwa, nikisema ubarikiwe unabarikiwa, unafanikiwa. Sasa kwa nini mimi nisifanikiwe? Lakini hiyo roho ya Yuda Iskariote anasema, wewe hujaona kwamba anasema hii yani tumpe mchungaji, bora tuuze tukasaidie sijui yatima sijui yani. Lakini ili mradi tu asipate nani? Asipate mwinjilisti. Sasa shutuma kama hizo zinakuja, ukielewa kama Yesu ilitokea kwake na kwako itatokea tu. Watu aina ya pili wanaoajiriwa na shutuma ambao shetani watumia ni watu wenye uchungu na wasiosamehe. Watu wenye uchungu na wasiosamehe ni vigumu kutegemea jema kutoka kwa mtu yoyote, hivyo ni rahisi kushutumu. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 4 na wa 6. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 4 na wa 6. Kwa wale wanaoandika ni vizuri kuandika, sababu huwezi kusinzia ukiwa unaandika, ila utasinzia ukiwa unasikiliza. Samueli wa kwanza, samani, mstari wa 30 mpaka wa 6, wa 4, Samueli wa kwanza 30 mstari wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye waliinua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Nimesema watu wanaotumika kushutumu wengine ni watu wenye uchungu, watu waliokataa kusamehe, watu waliokata tamaa. Daudi alienda kupigana vita na askari wake. Walipoenda kupigana vita, waliacha wake na mali zao kwenye kambi. Akaja adui akachukua mateka wale wanawake pamoja na watoto, na hata mke wake Abigaili naye alichukuliwa mateka. Kumbuka baada ya Nabali kufa, Daudi alimuoa Abigaili. Kwa hiyo Daudi akawa na huzuni kwamba mke wake Abigaili amechukuliwa. Wale askari wengine nao wakawa na huzuni. Biblia inasema wakalia mpaka wakashindwa kulia. Anasema ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Maana yake walilia mpaka wakashindwa. Walipomaliza kulia, mstari wa 6 anasema naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya mwanawe na binti zake. Kwamba walisema Daudi apigwe kwa mawe, walimnyooshea kidole kwamba Daudi ndio uliyesababisha wake zetu wakachukuliwa, Daudi unatakiwa kufa. Walisema hivyo kwa sababu walikuwa wana uchungu moyoni, kwa sababu walikuwa wamesononeka moyoni. Kwa hiyo wakamnyooshea kidole Daudi kwamba anatakiwa kufa kutokana na uchungu walio nao. Wakasema kabla ya kwenda kuwafuata hao wake zetu, kwanza Daudi ufe. Wakati Daudi na yeye mke wake Abigaili amechukuliwa, wakati mahali walipopita na Daudi naye amepita. Shida walionayo ndiyo shida ambayo Daudi naye anayo, lakini hawakujali kutokana na walivyosononeka, wakamnyoshea kidole.
Kwamba Daudi ndiyo chanzo na kwa sababu hiyo lazima ufe. Ashukuriwe Mungu. Biblia inasema Daudi akajitia moyo kwa Bwana. Maana yake hakuwepo wa kumtia moyo. Jitie moyo kwa Bwana mpendwa. Kuna wakati unafanya kitu chema kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya manufaa ya washarika, lakini mnapita kwenye changamoto, watu wanasema mchungaji mwinjilisti ndiye sababu ya hii shida yote, kwa hiyo apigwe mawe. Alafu wewe ulifanya kwa nia njema, unaona kabisa mbele liko tumaini, lakini watu wameisha sononeka, wamekata tamaa, wanasema upigwe mawe. Unafanyaje mtu wa Mungu? Daudi alijitia moyo kwa Bwana. Haleluya. Kabisa. Wanaweza akasema apigwe mawe, akamwambia mkuu wa jimbo, muondoshe huyu askofu, muondoshe huyu. Yaani watakasema maneno kana kwamba wewe ndio, yani ulikuwa unawazia mabaya, lakini kumbe nia yako ni njema. Sasa unaweza kuwaza kwamba Daudi alifikiri nini, kwamba hawa askari wake, wake zao na watoto waondoke, kwa sababu hata wakwake ameondoka. Angelikuwa wakwake amebaki, wangesema, wangekuwa na logic, lakini angalia, hakuna logic, lakini walitaka kumpiga nini? Nani washarika wake? Unajua Daudi alikuwa na usharika wa ajabu sana. Washarika wake hao ndio usharika aliokuwa nao. Mungu asaidie sana. Nilikwambia asubuhi ya kwamba ukitaka usimshutumu mtu yoyote, hakikisha umchukii mtu yoyote. Maana yake kama kuna mtumishi mwenzako, kama kuna mtu unamchukia, uwe na uhakika wewe ni mshutumu kwake. Wakati wowote, saa yoyote utasema mabaya juu yake. Kitakachokusukuma ni huo uchungu na chuki ulionayo. Kwa hiyo hakuna namna ya kuepuka isipokuwa kuondoa huo uchungu. Anasema kwa sababu hao watu walisononeka moyoni. Sio mawazo yangu, Biblia ndivyo inavyofanyaje. Sababu ni walifanyaje? Kwa mtu yoyote unayemchukia, unayemsononekea moyoni, utamshutumu tu kwa namna moja au nyingine. Watu wasio salama na wenye wivu, insecure and jealous people. Watu wasio salama na wenye wivu ndio watu wanaoshutumu wengine. Marko 15:8 hadi 13. Marko 15:8 hadi 13. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akasema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa usuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia, basi nimtendeje huyu mnayesema kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Marko 15 mstari wa 8 mpaka wa 13. Unaona hao watu wanawashawishi watu wengine Yesu asulubiwe kwa sababu ya usuda, kwa sababu ya usuda, kwa sababu ya wivu. Mtu akiwa na wivu, namna unavyofanikiwa ndivyo ambavyo atakushutumu, akifikiri ya kwamba hayuko salama kwa sababu ya wewe unavyoendelea. Shutuma katikati ya watumishi mara nyingine ni wivu tu. Kama mtu amepewa, labda anaombea watu anapona, amepewa kutenda miujiza, amepewa ufunuo, wanasema huyu bwana anajidai yeye ndio mtumishi, huyu bwana atasema utakuwa na nguvu za Mungu, atasema una nguvu za giza. Yule bwana, yule usizane, yule inawezekana anatumia nguvu za giza. Sasa wewe, nguvu za giza zinaponya watu. Sasa usiwe haraka, kwa sababu kama wewe una nguvu za Mungu, sio haraka kuwasema watumishi wenye nguvu za Mungu. Bora uombe na Mungu aifunue mwenyewe kama ni yeye au sio yeye. Lakini ukisema sasa kama anatumiwa na Mungu, we nani akupe hizo nguvu? Yaani ni Yesu gani sasa ambaye atakupa hizo nguvu kama waliowapa unawasema vibaya? Lakini nimeona shida nyingi ukiangalia baba mkuu wa jimbo, na baba yangu hapa atakubali na mimi, mizizi mingi ya kushutumiana wachungaji wa injilisti ni wivu na usuda. Kwamba tu mmoja amefanya vizuri, mmoja Mungu amemtumia, basi watu wengine hawataki tena ushirika na yeye, hawataki tena, wanasubiri saa ngapi akosee wamshtaki.
Ili nini? Anapoonekana hafai, basi anaonekana anafanana nao, kwa sababu ameonekana kwamba yuko tofauti. Tusishutumiane. Mungu anatumia kila mtu kwa awezavyo, na wala tusiwawekee watu hukumu kwamba lazima waishie hapa. Acha Mungu awatumie afanyeje? Sasa kama mimi nimetumika miaka 10, 20, alafu wewe umekuja tu kijana siku mbili, Mungu anakutumia na umefanya mambo makubwa ya kiuchumi binafsi na ya kwako, alafu nasema wewe kijana kwamba wewe hauko sawa sawa. Ungekuwa sawa sawa, yani unahitaji miaka mingi ufike mahali nilipofika. Sasa wewe dakika mbili tu Kwa hiyo matokeo yake unakuta anaanza kumpiga vita kijana wa watu. Sasa akikosea mahali utakanyagia hapo hapo. Yaani baba askofu ukimwacha huyu. Ukimwacha huyu dayosisi itaharibika kabisa. Sasa umeona watu walimtoa Yesu kwa sababu ya usuda tu. Ni watumishi wenzake. Unajua hao walikuwa madhabahuni. Hao Mafarisayo sio walikuwa mahali pa Musa. Sio watu wengine. Yesu hakushutumia na watu ambao sio watu wa imani. Shutuma zilitoka kwa watu waliosimama kwenye madhabahu. Hazikutoka kwa watu ambao hawana uhusiano na madhabahu yoyote. Hazikutoka kwa watu wasiojua maandiko wa kipindi kile. Zilitoka kwa watu wanaoitwa Mafarisayo na Masadukayo, watu waliotumika madhabahuni, watu waliojua maandiko, walioelimishwa katika maandiko. Ndio ambao walimshutumu Bwana Yesu. Sasa ukijua hayo na wewe jifunze walichomfanyia Yesu na wewe unaweza kufanyia. Usiwachukie kwa sababu ndio utaratibu. Watu ambao ni waoga, ukisoma Mathayo 25, 24 hadi 27, watu ambao ni waoga, Mathayo 24 hadi 27. Akaja na Mathayo 25, 24 hadi 27. Mathayo 25, 24 hadi 27. Point, watu wanaoajiriwa na shutuma, wanaajiriwa na shetani kushutumu wengine ni watu waoga. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kwamba wewe mtu mgumu, wavuna usichopanda, wakusanya usipotawanya. Bali nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisichopanda na kusanya nisichotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Wote tunafahamu mfano wa talanta kwamba mwingine alipewa 5, mwingine alipewa 2, mwingine alipewa 1. Na wale walio yule aliyepewa 5 akazalisha, akasema tazama ziko na hizi zingine, anasema mtumwa mwaminifu akapewa kumiliki miji mingi, na yule aliyepewa 2 hivyo hivyo. Sasa akaja aliyepata talanta moja, akaja yule aliyepokea talanta moja. Kwanza kumbuka, huyu aliyepokea talanta moja alikuwa na wivu na yule aliyepokea talanta 2 na talanta 5. Shida yake, kwa nini yeye amepokea moja, wengine wamepokea nyingi? Wakati yule bwana alitoa talanta kutokana na uwezo wao. Sababu ukisoma ule mfano kwamba walipewa talanta kutokana na uwezo wao. Sasa yeye akawa na wivu, kwa nini amewapa wenzake talanta zingine? Ndivyo ninavyoona. Biblia haiandiki hivyo, lakini ndivyo ninavyoona kwamba kuna mazingira yanayoonyesha hicho kitu. Lakini pia akawa na wivu na yule anayetoa talanta, akamuogopa. Sikiliza anavyosema. Akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usichopanda, wakusanya usichotawanya. Alijuaje kwamba ni mtu mgumu? Nafikiri kwa sababu aliona yeye amempa talanta moja alafu wengine wamepewa nyingi. Kwa hiyo kwake alikuwa mtu mgumu. Na akamhukumu huyu aliyempa talanta kwamba anakusanya asivyotawanya, anavuna asivyopanda. Alafu angalia maneno yake, mstari wa 25. Basi nikaogopa. Nakwambia watu wanaoshutumu ni watu waoga. Anasema nikaogopa, nikaenda kuificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo ya kwako.
Kwa kilichomsukuma kwenda kuficha ni woga. Woga nini? Mwenzake asifanikiwe. Kwa sababu akitengeneza faida atakuwa yule bwana amevuna asichopanda, amekusanya asichotawanya. Kwa hiyo sio haki yule bwana apate faida. Kwa hiyo kwa kuwa sio haki apate faida na anaogopa asipate faida, akaficha. Anasema iliyo ya kwako ni. Kwa hiyo amehukumu pia kwamba thamani ya ile talanta toka alipompa bado ni hii, kwamba haijabadilika. Sasa ndio anaambia kama ulifahamu hayo yote, kwa nini basi usingepeleka benki ili kwamba nikirudi nipate na nini? Nipate na faida. Lakini angalia mawazo huyu mtu. Aliogopa yule mtu aliyempa talanta asifanikiwe zaidi. Yaani ndio shida yake. Kwa sababu anaposema nalitambua ni mtu mgumu, unavuna usichopanda, unakusanya usichotawanya, chukua iliyo yako, maana yake ni nini? Kwamba hakutaka yule bwana apate faida. Kwa nini hakutaka apate faida? Kwa sababu anaogopa akipata faida labda yule mtu atasijui ana mawazo yake hata ni bora hata mtu anayeshutumu unajua eleweki. Nikwambia wakati mwingine ni ukichatu. Akaogopa. Yaani huwezi kumshutumu mtu usiyemwogopa. Kwa sababu kama umuogopi unamshutumu ya nini? Yaani kama huduma yake uogopi unashutumu nini sasa? Wewe ukiona kwamba wanakushutumu wenzako, ujue umefika mahali. Umefika mahali. Ikiwa una shida songa mbele, ikiwa una shida tubu, rudi kwa Bwana, lakini ujue umefika wapi? Umefika mahali wanakutambua. Kama ambavyo huyu mtu alitambua uwezo wa mtu aliyempa talanta. Asingetambua wala asingeficha. Biblia inasema kwa kuwa tena mkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Warumi 8:15. Nimeeleza habari ya hofu kwenye hichi kitabu, unaweza ukasoma. Watu wenye chuki moyoni ndio watu wanaoshutumu watu wengine. Kiangalia Yohana 15:23 hadi 25. Watu wenye chuki. Yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi. Lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure. Watu wenye chuki ni watu wanaoshutumu watu wengine. Sasa Yesu anauliza, kwa kazi gani mnataka kunipiga kwa mawe? Anasema sio kwa kazi yoyote, lakini niwahi kusema kwamba ni mwana wa Mungu. Anasema nimetenda kazi kwao, lakini wanajichukia bure bila sababu. Kwa mtu anayeshutumu mtu mwingine amemchukia. Na wakati mwingine, sikiliza mpendwa, hiyo chuki inaweza isiwe na sababu. Inaweza isiwe na sababu, au ikawa na sababu usizoweza kuzibadilisha. Ikawa na sababu usizoweza kuzibadilisha. Sasa wewe fikiria, kama wewe unamtumikia Mungu vizuri, Mungu amekupaka mafuta, alafu mtu anakuchukia tu kwa sababu wewe ni mpare. Sasa utajibadilishaje? Kwani wewe umechagua kuwa mpare? Hujachagua. Sasa hiyo huwezi kubadilisha. Kwa hiyo usifikiri kwamba kuchukiwa ni mpaka huo umefanya mabaya. Unaweza usifanye baya lolote, yaani ulivyo tu, kwa sababu ni mweusi wanakuchukia. Mungu atusaidie sana. Lakini ujue kwamba watu wanaotumika kushutumu ni washirikina na wachawi. Wafalme wa Kwanza 19:1 hadi 3. Wafalme wa Kwanza 19:1 hadi 3. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda akahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huyo huko. Sasa unaona huyu mama Yezebeli anamshutumu Eliya kwamba ni mkosa, na Eliya amemtumikia Mungu, amefanya aliyo mema, lakini angalia anavyosema. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya, ule mstari wa pili, Ujumbe kusema miungu wanifanyie hivyo na kuzidi. Kwa hiyo alileta shutuma zilizoambatana na nguvu ya miungu nyuma yake. Kwa hiyo shutuma zingine sio tu ni chuki ya mtu, lakini nyuma yake kuna nguvu za giza. Watu wanajiapiza kwenye madhabahu za kichawi kuhakikisha ya kwamba hutumiki, kwa sababu unaharibu kazi zao. Kwa hiyo hawatasema unaharibu kazi zao, ila wataleta agenda zingine ili tu wakuondoe katika huduma au mahali unapotumika. Kwa hiyo hawatakuja kusema huyu bwana anaharibu kazi zetu hatumtaki. Wataleta sababu zingine. Nakwambia shutuma, kuna kitu kingine kinatafutwa, sio hicho ambacho kinazungumzwa. Mungu atusaidie sana. Na roho ya uchawi ni roho ya kutaka kucontrol watu wengine. Sisi tumeitwa kumtumikia Mungu, hatujaitwa kutawala watu. Watu wana maamuzi wamfuate Mungu au wasimfuate. Wewe hujasoma kwenye maandiko, Yesu anasema mtu akitaka kunifuata. Sasa kama Yesu anasema mtu akitaka kunifuata, wewe kwa nini unataka kumcontrol? Mungu atusaidie sana. Hebu soma Wafalme wa Kwanza 21:5 hadi 15. Nitasoma kwa haraka afu niingie. Nimeambiwa saa ikifika na nusu nimemaliza. Wafalme wa Kwanza 21:5 hadi 15. Anasema hivi: lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Naboti Myezreeli nikimwambia, unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboti Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Naboti. Akaandika katika zile nyaraka akisema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboti juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na hao wenye nguvu waliokaa katika mji wake wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Naboti juu ya mbele ya watu, na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Naboti mbele ya watu wakisema, Naboti amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga mawe hata akafa. Wakampelekea Yezebeli habari wakasema, Naboti amepigwa na mawe amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia kwamba Naboti amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka ukilitamalaki shamba la mizabibu la Naboti Myezreeli aliyokataa kukupa kwa fedha, maana Naboti hayuko hai lakini amekufa. Sasa angalia hii story. Nimekuonyesha mfano wa huyu mwanamke Yezebeli ambaye alisema miungu wanifanyie hivi. Maana yake ni mwanamke aliyeabudu Baali. Baali alikuwa ni mungu wa vitu, mungu wa vurugu. Sasa huyu mwanamke alikuwa na roho ya kichawi, na katika roho ya kichawi alitaka kucontrol kila mtu. Kwa hiyo alifika mahali akamcontrol na mume wake. Mume wake Ahabu alikuwa na hofu kidogo. Aliona shamba la Naboti Myezreeli akalitamani, lakini alipojaribu kumwomba Naboti amuuzie akakataa. Akampa ofa, nitakupa shamba lingine, akakataa. Ulisi watoto wake, kwa nini awape watu wengine? Kwa hiyo baba alisimama katika nafasi yake akasema, mimi siuzi hili shamba. Mfalme akaondoka amesononeka. Amesononeka kwa nini? Ndani yake ana hofu ya Mungu. Anajua kama amekataa, sina namna ya kupata lile shamba kwa sababu sio la kwangu. Akaenda kumsimulia mke wake mwenye roho ya kichawi. Alipomsimulia akamwambia, wewe mfalme unatawala kweli?
Usipate shida, kaa kula chakula, hii kazi naimaliza. Sasa alipomwambia kaa kula chakula anamaliza kazi, alifanyaje? Alichukua muhuri wa mfalme, yaani aliandika nyaraka, akachukua muhuri wa mfalme akafanyaje? Wakati mfalme mwenyewe hakuwa na ujasiri wa kuandika hizo nyaraka na kuchukua ule muhuri, lakini mke wake kwa sababu ana roho ya kichawi nyuma yake, akachukua ule muhuri akaandika nyaraka, akasema pigeni mbiu mumzushie Naboti kwamba ametukana mfalme, ametukana Mungu. Alafu akasema tafuteni na watu wasiofaa wawili. Unajua shutuma zinatafuta watu wasiofaa watakaosimama na kushuhudia kwamba Naboti. Wale watu wakafanya hivyo, alafu mtu wa watu akafa. Alipokufa anaambia sasa mfalme, twende nikakukabidhi shamba, kazi imemalizika. Sasa angalia hicho kitu. Angalia hicho kitu. Kisa ni nini? Uchawi na ushirikina. Mungu asaidie sana. Lakini watu wanaoshutumu ni watu wasio na shukurani. Yohana 10:32, wasio na shukurani. Yesu akajibu, kazi njema nyingi ninazowaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Yohana 10:32, Bwana Yesu anauliza, mnataka kunipiga kwa mawe, nimewakosea nini? Mlikuwa na wagonjwa nimewaponya, mlikuwa na njaa nimewalisha, mlikuwa na matatizo nimewasaidia. Sasa kwa nini mnataka kunipiga kwa mawe? Maana yake hawana shukurani. Watu wasio na shukurani ni rahisi kushutumu watu wengine. Wana wa Israeli walimshutumu Musa mara kadhaa kwa kuwa walimshutumu kwamba alitaka kuangamiza jangwani, kwa kuwa hawakuona sababu ya kumshukuru kwa namna alivyotumiwa na Mungu kuwasaidia. Kwa kama unawasaidia watu hawana shukurani, jua tu watakushutumu siku moja. Sasa usiache kuwasema, msiache kutenda mema. Kila siku tumeitwa kutenda mema. Kwa hiyo wanamshutumu kwa vitendo, kwa kutaka kumpiga kwa mawe. Inaitwa a physical form of accusation. Watu wasiokumbuka ni watu ambao wanashutumu. Zaburi ya 106:21 hadi 25. Wakamsahau Mungu Mwokozi wao aliyetenda makuu katika Misri, matendo ya ajabu katika nchi ya Hamu, mambo ya kutisha penye bahari ya Shamu. Akasema ya kuwa atawaangamiza kama Musa mteule wake asingalisimama mbele zake kama mahali palipobomoka, ili ageuze hasira yake asije akawaharibu. Wakaidharau ile nchi ya kupendeza, wala hawakuitamani neno lake, bali walinung'unika imani mwao, wala hawakusikiliza sauti ya Bwana. Kitabu cha Zaburi ya 106 21 hadi 25. Pointi 21 hadi 25. Pointi, watu wasiokumbuka. Wana wa Israeli walisahau matendo ya Mungu, walisahau namna Mungu alivyowatendea mambo ya ajabu, wakamnung'unikia Mungu njiani, wakadharau nchi ambayo Mungu amewapa. Ili mtu akushutumu, amesahau kwanza alipotoka. Mtoto anayesahau alikotoka ni rahisi kumshutumu baba yake au mama yake. Hawezi akamshutumu mpaka amesahau. Yaani sharika hawezi akakushutumu mpaka amesahau kwamba wewe ni mchungaji wake. Kabisa. Yaani hawezi akakunyoshea kidole mpaka amesahau kwamba wewe ni nani. Kama bado anakumbuka wewe ni mchungaji wake, hawezi kunani. Alafu utashangaa mtu ambaye kwa kweli Mungu amekutumia kumsaidia anasimama anakunyoshea kidole. Okay, sio wewe, atasema kwani wewe umefanya, ni Mungu alifanya. Okay, ni sawa. Hujawahi kuona hicho kitu kabisa. Yaani umehangaika na mtu, Mungu amekusaidia, umekuwa na mzigo, umemwombea, umemsaidia, Mungu amemsaidia, ametoka, alafu kidogo tu anakunyoshea kidole, amesahau alikotoka. Kwa watu wanaosahau walikotoka ndio ambao watu wanaofikiri kwamba wamefanikiwa kwa jitihada zao wenyewe. Watu wasio waaminifu, disloyal. Tasoma mwenyewe Samueli wa pili 15 2 hadi 4. Samueli wa pili 15:2 hadi 4. Watu wasio waaminifu. Absalomu. Ikawa baada ya hayo Absalomu ajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 na kupiga mbio mbele yake. Tena Absalomu ondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa, Absalomu humuita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe mtu wa mji gani? Naye akasema, mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani ya Israeli. Naye Absalomu akamwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme kusikiliza. Tena Absalomu husema, laiti mimi ningekuwa mwamuzi katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au dawa aje kwangu, nipate haki, nimpatie haki yake. Watu wasio waaminifu. Absalomu mtoto aliyependwa na Daudi hakuwa mwaminifu kwa Daudi. Kesho nitakufundisha kwa nini. Lakini nataka uone hapa Absalomu anamshutumu baba yake kwamba hawezi kufanya maamuzi. Anatakiwa aweke watu wa kusikiliza watu, lakini hajaweka. Kwa hiyo mtu akija na shida anamwambia umetokea wapi? Umetokea mahali fulani. Ah, shida yako bana inahitaji kweli kusaidiwa, lakini angalia baba yangu hajaweka mtu wa kukusikiliza. Anachotafuta hapo ni nini? Watu waone kwamba Daudi hafai, ila yeye Absalomu ndio anayefaa. Kwa nini hakuwa mwaminifu katika ufalme wa baba yake? Lakini pia watu ambao ni adui zako ndio ambao watakao kushutumu. Watu ambao ni adui zako ndio watakao kushutumu. Shutuma ni lugha ya adui. Shutuma ni lugha ya adui. Mathayo 27:12 hadi 14. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii mambo mangapi wanaokushutumia? Asimjibu hata neno moja, hata liwali akastaajabu sana. Walimshutumu Yesu kwa sababu walikuwa maadui na Yesu Kristo kutokana na aliyoyafanya. Mathayo 27:12 hadi 14. Yesu alinyamaza kimya. Kwa mtu ambaye ni adui yako ndiyo anayekunyoshea kidole. Ni ngumu sana kumnyoshea kidole mtu ambaye sio adui yako. Maana marafiki wanatunziana siri. Kazi ya rafiki ni kuzuia aibu ya rafiki yake. Kazi ya adui ni kufunua aibu ya adui yake. Ndio utaratibu kwamba kazi ya adui ni kufunua aibu ya nani? Ya adui yake, na kazi ya rafiki ni kuficha aibu ya nani? Kwa hiyo akifikia mtu anafunua aibu yako, maana yake ameingia katika ajira ya kushutumu watu wengine. Watu wenye mambo ya kuficha. Watu wenye mambo ya kuficha. Wafalme wa kwanza 18:17 hadi 18. Wafalme wa kwanza 18:17 hadi 18. Watu wenye mambo ya kuficha. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi ninayetaabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa umeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Ahabu anamshutumu Eliya kwamba wewe ndio mtaabishaji wa Israeli. Anamwambia kwamba wewe ndio uliyesababisha haya matatizo. Sasa sikiliza, anapomwambia kwamba wewe ndio mtaabishaji wa Israeli, hataji kwamba yeye ameabudu Baali. Eliya anamwambia hapana, ni wewe mfalme, kwa sababu umefuata Mabaali. Yaani mfalme amefuata Baali. Kitendo cha kufuata Baali, matatizo yakatokea katika Israeli, alafu bado anamshutumu mtumishi wa Mungu kwamba yeye ndiyo sababu. Kwa hiyo anapopeleka zile shutuma, anaficha alichofanya yeye kwamba sio sababu, ila sababu ni nani? Kwa hiyo mtu anayeshutumu uwe na uhakika mara nyingi kuna jambo ameficha. Na ili liendelee kufichika, inabidi ashutumu ili watu waangalie kitu kingine, sio kile alichofanya yeye. Akifikiri ya kwamba watu wakikazana kutazama hicho anachonyooshea kidole, hawatataja alichofanya yeye. Kwa hiyo ukiona watu wanashutumu sana, kama ambavyo Yuda alimshutumu Yesu, lakini yeye ameficha kwamba ni mwizi, anataka achukue. Hakusema kwamba nataka mkiuza nichukue, ila anasema kwa nini tusiuze, apewe nani? Kwa hiyo mara nyingi watu wanaonyoosha vidole kwa namna hiyo ni watu wanaoficha mambo. Kwa hiyo angalia ni mambo gani ameficha, wameficha, utayaona tu.
Sasa kwa sababu ya muda niseme kipengele hiki cha mwisho nimalize hizi dakika 33 zilizobaki. Somo letu ambalo tumekuwa tunajifunza linasema namna ya kupambana na shutuma. Namna ya kupambana na shutuma. Namna ya kwanza, namna gani sasa ufanyeje unaposhutumiwa? Unashutumiwa kuwa kile usichotaka kuwa, kutenda usichotaka kutenda. Sasa ufanyeje? Jambo la kwanza ni maombi. Namna ya kushughulika na shutuma, jambo la kwanza ni maombi. Waebrania 7:25. Waebrania 7:25. Naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote awaombee. Yesu yu hai siku zote kutuombea. Anasema kwamba anaweza kutusaidia na kutuokoa tunapomwendea yeye, maana yu hai siku zote atuombee. Kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ni maombi. Maombi ni njia ya kupinga nguvu za giza zilizoko nyuma ya shutuma. Shutuma sio jambo la mwilini, ni jambo la rohoni. Kwa hiyo lazima pia upambane nalo katika roho kabla ya kulitazama katika mwili peke yake. Maombi na maombezi ni kinyume cha shutuma. Wakati adui anakunyooshea kidole kwa sababu ya udhaifu wako, Bwana Yesu Kristo anakuonyesha damu yake iliyolipa fidia ya hatia yako. Kwa unaona ni ministry mbili tofauti. Wakati adui ananyoosha kidole kwa sababu ya udhaifu wako, Bwana wetu Yesu Kristo anakuonyesha damu yake iliyolipa fidia. Usipoomba utashutumu, kwa sababu haya ni mambo ya rohoni. Kwa mtu asiyeomba ni mtu ambaye anashutumu. Yaani huwezi ukamshutumu mtu unayemwombea kabisa. Yaani kuna kiongozi wako au kuna mtumishi mwenzako unamwombea Mungu amsaidie katika huduma, amshike, amwezeshe, ampiganie, amlinde. Alafu unamaliza kuomba unaenda kutangaza ubaya aliyofanya. Inawezekana? Kwa hiyo mtu anayenyoosha kidole ili mwenzake aonekane mbaya na mpaka matope mtumishi mwenzake, uwe na uhakika amuombei. Uhitaji maono. Uhitaji maono kujua hilo. Wewe uwe na uhakika tu. Mtu wa namna hiyo afanyeje? Aliacha kwanza kumuombea. Ukimkuta baba au mama anashutumu mwanandoa mwenzake, uwe na uhakika aliacha maombi. Na ndio maana Yesu anasema waombeeni wanaowaudhi. Sasa yeye badala kumuombea kwa kuwa amemuudhi, unajua mume wako mke wako ndio mtu anayekuudhi kwa karibu. Yaani ukitaka kujifunza kwa mfano kusamehe, jifunze kumsamehe mume wako au mke wako, sababu ndio mahali pa kuanzia. Yeye ndiye anaweza akakuudhi asubuhi, alafu uko naye kitandani jioni. Sasa kama ukishindwa kumsamehe huyo tena. Sasa ukiona wewe ni kumnyoshea vidole tu, uwe na uhakika hujamwombea. Sababu Biblia inasema waombeeni wanaowaudhi. Kweli anakuudhi, ni watu wawili tofauti, mna mawazo tofauti, mna approach tofauti. Kwa hiyo kuna saa atakuudhi. Akikuudhi maana yake Mungu anakuita kumwombea. Sasa wewe badala kumwombea unanyoosha vidole. Kwa hiyo maana yake hujamwombea. Ungemwombea ungekuwa na approach nyingine, ungepata ufahamu. Kwa hiyo ukiona washarika wanaonyoosha vidole kila siku kwa wachungaji wao, kwa wainjilisti wao, ukiwa kiongozi uwe na uhakika hao washarika hawawaombei watumishi wao. Cha kwanza hawafanyaje? Na kama hawaombei, basi huo mgogoro ni mzito kuliko hicho anachozungumza. Yaani ujue hiyo hali ya huo usharika ni nzito kuliko hicho anachozungumza, kwa sababu ni usharika ambao washarika hawaombei nani? Watumishi wao. Sasa wewe ukiang'ang'ana tu na kile kinachosema ukakimbia navyo, utaharibu kanisa. Sababu utakuwa unashughulika na kitu ambacho usicho, kuna kitu kizito zaidi. Kwa hiyo tukiwa tunashutumiana, maana yake hatuombeani. Sasa namna ya kupambana na shutuma, tuombeane kabisa, kwa kumaanisha tukiombeana shutuma hazitakuwepo. Jambo la pili, wakati mwingine Inahitaji open confrontation. Pambana na shutuma waziwazi. Yohana 8:4 hadi 11. Yohana 8:4 hadi 11. Waandishi Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa aliamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii. Nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashikwa na wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke aliyesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliye kuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Nimekwambia watu wanaoshutumu ni watu wanaoficha mambo. Hawa watu wakuu wa dini walimleta mwanamke aliyefumaniwa kwa Yesu. Torati inaelekeza wote wawili wanatakiwa kuadhibiwa, lakini walimleta mwanamke wakamwacha mwanaume. Lengo lao hawakuwa na shida ya kumhukumu huyu mwanamke kama Torati inavyosema, yaani hawakuwa na lengo la kuitekeleza Torati, ila Biblia inasema wazi walimleta ili wajaribu Yesu atasemaje. Kwa hiyo Yesu akisema auawe kama Torati ya Musa, wanamwambia wewe umekosea kwa sababu umemhukumu mama afe, wakati unajua Torati inasema wote wawili. Kwa hiyo walimleta ili wamtege. Hawana hoja, hawana nia ya kutekeleza maandiko, ila wana nia ya kutaka kumtega Yesu. Sasa Yesu walipokuwa anamsemesha akanyamaza. Labda alikuwa ananyamaza anaomba, sio alipokuwa anafanya. Na walipoendelea akawaambia kwamba asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Kwa hiyo alikubaliana na hoja yao waziwazi kwamba okay, kama mmemleta ili mpige dhambi, basi kama nyinyi hamna dhambi muwe wa kwanza kufanyaje? Kumpiga mawe. Alafu akaendelea kuandika. Wengine wanasema akaandika dhambi zao, kwa hiyo wakawa anasoma kila mmoja anashtakiwa anaondoka. Kwa sababu anasema kwamba ukisoma hapo anasemaje? Akainama akaandika katika kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao. Walisikiaje? Labda walisoma chini alichokuwa anaandika. Sasa hiyo ni hapa tuko wana theolojia, hiyo mtaenda kusoma mfanye exegesis wenyewe. Ila nachotaka uone hapa, Yesu alipoinuka wale watu wameondoka kwa sababu na dhamiri zao zimefanyaje? Yesu alipoinuka akamwambia mama, wako wapi washtaki? Hawakuhukumu kuwa mkosa? Maana yake walishamshutumu kama anatakiwa apigwe mawe, wakataka Yesu aizinishe. Alafu akaondoka bila kumhukumu. Yesu alipoinuka akasema, wala mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Napenda maneno ya Yesu. Yesu hakukataa kwamba yule mama ni mzinzi, wala hakumwambia kwamba wewe mama sio mzinzi. Hii ndio Yesu anaotufundisha. Wale walimleta ili auawe, lakini walitaka kumtega Yesu. Na Yesu hakukataa kwamba yule mama ni mzinzi, na wala hakumwambia kwamba wewe sio mzinzi. Maana alisema mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi. Lile neno usitende dhambi tena, maana yake ana dhambi. Na kama ana dhambi, maelezo yaliyotangulia yanatueleza dhambi yake ni nini. Sikiliza mpenda, Sisi tumepewa kuhubiri Injili. Injili maana yake ni habari njema, sio habari mbaya. Unajua, unaweza ukawa unafikiri unahubiri Injili, kumbe wewe ni mtu wa kushutumu. Mwanzo mwisho ni kuambia watu umefanya hiki, umefanya kile, wewe sijui mlevi, umefanyaje. Watu dhambi zao wanazijua. Wanapokuja kanisani dhambi zao wanazijua, uhitaji kutumia muda mrefu sana kuambia dhambi zao. Waambie namna ya kutoka kwenye dhambi. Hiyo ndio Injili. Waambie namna ya kutoka kwenye fanyaje. Hata ukiwaeleza dhambi zao ni ili kuwaeleza wawe kutengeneza attention, umakini wa wao kutoka kwenye dhambi. Sasa unaweza ukafikiri wewe ni mwinjilisti, kumbe you have what we call tormenting spirit. Yaani una roho ya kuhukumu. Alafu unafikiri unachapa Injili. Huambii watu namna ya kutoka kwenye ulevi, wewe unaambia tu wao walevi walevi, amen. Sasa walevi walevi amen, wanatokaje kwenye ulevi? Kwa sababu mahali popote palipo na maonyo, maana yake kuna neema. Yaani Mungu hawezi akawaonya watu kama hawana namna ya kutoka kwenye hiyo shida. Kwa sababu kama hawana namna ya kutoka, kwa nini alete maonyo? Si anawaangamiza moja kwa moja. Wewe unafikiri Mungu yuko namna hiyo kwamba anaweza akawa anawaonya watu ili wanapoangamia wajue kwamba aliwaonya? Kwa hiyo ndicho Yesu alichokifanya, na sisi tunapaswa kuiga mfano wa Bwana Yesu. Mafundisho ni silaha muhimu sana katika kushughulikia shutuma. Mafundisho. Nguvu ya shutuma ni ujinga na udanganyifu. Mafundisho huondoa ujinga na udanganyifu. Bwana Yesu Kristo alipambana na shutuma kwa njia ya mafundisho. Bwana wetu Yesu Kristo alipambana na shutuma kwa njia ya mafundisho. Kwa mfano, andika shutumu dhidi ya kufunga, Marko 2:18 hadi 22. Marko 2:18 hadi 22. Mafundisho ni silaha muhimu katika kushughulikia shutuma. Bwana Yesu alitumia mafundisho kupambana na shutuma. Na mfano wa kwanza ni Marko 2:18 hadi 22, shutumu dhidi ya kufunga. Nao wanafunzi wake Yohana na Mafarisayo walikuwa wakifunga. Basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini hawezaje kufunga maadamu bwana harusi yuko pamoja nao? Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Lakini siku zinakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Ikiwa ashona kile kipya kilichotiwa kuliharibu lile vazi kuukuu, na pale palipotatuka huzidi. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuu. Ikiwa atia ile divai mpya, itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, viriba vikaharibika. Basi hutia divai mpya katika viriba vipya. Hawa watu walileta mashutumu kwa Yesu kwamba huduma yako kama imetoka kwa Mungu, mbona wanafunzi wako hawafungi? Ndio hoja yao. Wanasema wanafunzi wa Yohana wanafunga, wanafunzi wa manabii walifunga, lakini wanafunzi wako Bwana Yesu kwa nini hawafungi? Sasa kwa nini wanasema wanafunzi wako hawafungi? Maana yake wana question legacy ya huduma ya Yesu. Yaani wanauliza uhalali wa huduma ya Yesu, kwamba kama huduma yako ni sawasawa, kwa nini wanafunzi wako hawafungi? Kwa hiyo hayo ni mashutumu dhidi ya huduma ya Bwana Yesu, dhidi ya usharika wa Bwana Yesu. Sasa angalia Yesu alivyowajibu. Aliwajibu kwa mafundisho kwamba watu walioko harusini hawahitaji kufunga. Sasa unaenda harusini alafu umefunga, si mkorofi? Ni mkorofi. Watu wameandaa chakula kwa ajili ya harusi alafu wewe uli eti umefunga. Kwa hiyo akasema wako na bwana harusi hawezi kufunga, lakini siku bwana harusi atakapoondoka watafunga. Yesu anatabiri kwamba wakati wa kanisa ni wakati wa kufunga.
Kwa sababu siku aliondolewa na bwana harusi ni siku ambazo alipaa mbinguni. Kwa hiyo kipindi hichi ndicho kipindi ambacho wanafunzi wa Bwana Yesu, mimi na wewe, tumeondolewa bwana harusi katika mwili. Kipindi hichi ndicho tunafunga. Akaendelea mbele kuwafundisha kitu gani kitatokea watakapofunga, kwamba wataongezewa upako, maana upako mpya unahitaji moyo mpya uliotengenezwa kwa upya, na namna ya kutengeneza moyo ni kufunga. Maana ukimpa nguvu mtu mwenye kiburi, kiburi kile kitamwangamiza, ataangamiza watu wengine. Wewe fikiria una mamlaka, ukimwambia mtu kufa unakufa, pona unapona, alafu unawachukia watu. Mimi nakwambia utaua kushoto na kulia. Kwa hiyo anaeleza matokeo atakapofunga itakuwaje. Soma hichi kitabu cha Imani, nimeandika pia habari ya kufunga, sina muda wa kueleza kwenye kitabu hiki cha Imani. Kwa hiyo Yesu aliwajibu kwa mafundisho. Tukapata fundisho la viriba, tukapata fundisho la divai mpya. Shutuma dhidi ya kunawa mikono. Na nazungumza mifano ambayo Yesu alitumia mafundisho kupambana na shutuma. Shutuma dhidi ya kunawa mikono. Marko 7:5-7. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kufuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wanashutumu wanafunzi wa Yesu, hawafuati mapokeo ya wazee, hawanawi mikono baada ya kula. Shutuma zao zililenga katika ibada, na kwa sababu shutuma zao zililenga katika ibada, Yesu anatoa fundisho kuhusiana na ibada. Nataka hicho kitu ukione. Shutuma zao zimelenga ibada, kwamba hawafuati mapokeo ya ibada, mapokeo ya wazee. Alafu Yesu anawajibu kwa mafundisho kwa kurejea unabii, kwamba nyinyi mnaabudu kwa kitu ambacho sio cha Mungu, mnafuata maneno ya watu badala ya maneno ya nani? Unajua Yesu alimshutumu mpaka familia yake. Sijui kitu gani waliacha kushutumu. Nafikiri hamna, sijakiona walichoacha. Marko 6:3-5. Marko 6:3-5. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Nao maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wote huko, isipokuwa aliowekea mikono juu yake wagonjwa wachache akawaponya. Wengine kwa hata kujua mstari ni Marko 6:3-5. Ilipokuwa sema kwamba Biblia inasema Yesu hakuweza kufanya miujiza, maana yake alitaka kufanya miujiza, lakini upako ukagoma, kashindikana. Kwa nini? Kanuni zinadai kumwamini Yesu ndipo upate nguvu zake. Na hiyo hiyo kanuni inadai watu lazima wakukubali ili kilichoko juu yako kiwasaidie. Shetani akiweza kuwafanya wasikukubali, amezuia kilichoko ndani yako kuwafikia watu. Na namna rahisi ya kuwafanya watu wasikukubali ni shutuma. Hiyo ni vyema ujue kabisa. Namna rahisi ni shutuma. Lengo anachotafuta kilichoko juu yako kisiwasaidie watu. Na namna ya kuwafanya kisiwasaidie ni wao kukataa wewe. Wakikataa wewe, wamekataa na kilichoko. Sasa Yesu alipoambia kwamba yeye ndiye na akafanya kazi za baba yake, wakasema huyu si yule seremala mwana wa Miriamu, ndugu zake tunawajua, Yakobo, Yose, Yuda na Simoni. Na dada zake wanafahamika, ukisoma injili zingine kina Suzana. Sasa unajua Yusufu na Mariamu walikuwa na watoto wengine baada ya Yesu. Wengine wanafikiria kuwa na watoto wengine. Mungu akipitia maisha yako kukupa kufanya kazi yake, anakupa mambo yako, haangalii maisha yako. Sasa usifikiri kwamba Mungu aliruhusu Yesu azaliwe na Mariamu afu Mariamu asizae tena. Hivyo havina uhusiano. Sasa hiyo ni mjadala wa kitheolojia. Lakini hapa walisema kwamba ndugu zako watu wafahamu, si wamewataja majina.
Na hata mahali pengine anasema Yakobo ndugu yake Yesu. Okay. Sasa wanasema wewe mtoto wa Mariamu, tumekuona unakuwa siku zote. Wanamshutumu kwamba wanamhukumu hawezi kuwa mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto wa Mariamu, kwa sababu ana ndugu yake Yakobo na nani? Na Simoni. Wakajikwaa kwake, wakamchukia, wakakwazika kwa sababu ya asili yake, kwa sababu ya familia aliyotoka. Kwa hiyo kumbe wanaweza nikasema wakakushutumu kutokana na asili yako na familia uliyotoka. Kwamba haiwezekani wewe mchungaji tu, wewe yani tumekuwa na wewe hapa siku zote, alafu leo ndio tunasema unasema wewe ndio unafufua watu, hii haiwezekani. Hii umetoa mahali, umeenda Nigeria wewe. Kwa nini? Kwa sababu amehukumu kwamba eti wewe unayetoka hapa huwezi kufanya hayo mambo, lazima wewe ni watu waliotoka mbali. Kwa hiyo walimhukumu pia hata kutokana na familia yake. Shetani kiumbe mwovu sana. Nilikwambia shutuma za kula pamoja na wenye dhambi, nisitumie muda hapa. Marko 2:16 hadi 17. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, aliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia akawaambia, mwenye afya hahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Yesu anashutumiwa kwa kuchangamana na wenye dhambi. Anapambana na zile shutuma kwa kuleta fundisho la mwenye afya hahitaji nani? Kwa ndivyo Yesu alivyofanya. Ukitaka upambane na shutuma, wewe leta mafundisho katika hilo eneo. Lakini pia katika mafundisho yako tumia mantiki, logic. Tumia hoja zinazoharibu misingi ya shutuma. Yohana 18:36. Yohana 18:36. Yesu akajibu, ufalme wangu sio ufalme huu wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungalikuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Walipomshutumu wakati wanamsulubisha kwamba wewe umejiita mfalme, anawaambia kama ningekuwa mfalme wa dunia hii, kanuni zinasema watu wangu wangenipigania. Lakini ufalme wangu sio ufalme wa hii dunia, askari wangu sio askari wa hii dunia. Sasa nyinyi mnamshambuliaje mtu ambaye hana maaskari, hana jeshi, kwa shutuma kwamba ni mfalme? Ndio hoja alikuwa analeta hapo, kwamba kama wanamshutumu Yesu amejiita mfalme, wanamsulubisha. Anawaambia mbona sina askari? Kwa sababu wafalme wa dunia hii wana nini? Sasa kama sina askari, basi ufalme wangu sio wa dunia hii. Analeta fundisho kuwasaidia. Yaani anatumia mantiki ya zile shutuma zao, logic. Kwamba logically, kwa mantiki, mfalme ana maaskari. Sasa huyu anayeshutumiwa kwamba mfalme alafu hana maaskari, anakuwaje mfalme? Ndicho anachokieleza. Lakini aishie hapo, anawaletea ufunuo kwamba ni kweli ni mfalme, lakini ufalme wangu sio wa nini? Wa dunia hii. Wakati mwingine naweza kukubaliana na mshutumu wako. Agree with the accuser. Mathayo 5:25. Patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani. Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Walipomwambia Yesu wewe ni mwana wa Mungu, alisema mimi ndiye, nanyi mtamuona mwana wa Adamu ametoka, ameketi mkono wa kuume wa nguvu. Marko 14:62. Na Marko 15:2-3, Pilato akamuuliza, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Ni muhimu kujua aina ya shutuma unazotakiwa kutumia njia hii. Utasoma mwenyewe Samueli wa pili 16:5 hadi 14. Samueli wa pili 16:5 hadi 14 ni habari za Daudi ambaye alishutumiwa na mtu wa nyumba ya Sauli, jina lake aliitwa Shimei. Anaeleza namna ambavyo Daudi ni mwovu, lakini watu wakataka kumpiga, alikuwa anawarushia mavumbi huko nyuma wakipita. Daudi akasema, mwacheni, kama mtoto wangu Absalomu ananirushia, anasimama kinyume na mimi, anataka kuniua, isije kuwa huyu Shimei, mwacheni, yawezekana hicho anachofanya Mungu akanirehemu kwa sababu ya hilo. Maana yake Daudi alishuka na kunyenyekea. Sikiliza, nisome mstari wa 11. Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni, huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu anatafuta uhai wangu, si zaidi Mbenjamini huyu sasa? Mwacheni alaani, kwa sababu Bwana ndiye aliyemwagiza. Labda Bwana atayangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kulaani kwake leo. Basi wakaendelea njiani, Daudi na watu wake. Shimei naye akaendelea juu ya ubavu wa kile kilima kwa kumkabili, huku akiendelea akilaani, akimtupia na mawe na kumrushia mavumbi. Naye mfalme na watu wake wote walikuwa pamoja naye, wakafika wamechoka sana, naye akajiburudisha huko. Shutuma zina tabia ya kuchosha. Yaani alivyotukanwa barabara nzima, alifika amechoka. Unaposhutumiwa lengo ni kukuchosha, utamaliza huduma umechoka sana. Sasa huyu akasema, mwacheni atukane, kama mtoto wangu mwenyewe anataka kuniua, siuze huyu Shimei akinirushia mavumbi. Acheni, labda ni namna Mungu atanirehemu. Kwa hiyo wakati mwingine, kwa mfano kama watu wanakushutumu, unajiona kwamba wewe ni mtakatifu sana na unajifanya kwamba una Mungu sana, na sasa wakija kukushutumu kwamba wewe ni mwenye dhambi, unawaambia ndio ni mwenye dhambi, nimepata msamaha kwa damu ya Yesu. Nategemea neema ya Bwana, sistahili kwa lolote. Kwani kuna shida gani? Unakuwa umemaliza hoja yao. Unakuwa umemaliza hoja yao. Ndicho unahitaji kujua ni aina gani ya shutuma unahitaji kutumia, sio zote. Wakati mwingine usijibu neno. Usijibu neno. Yohana 18:20 hadi 21. Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi siku zote, nikafundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia, wao wanajua niliyoyanena. Hapa wanamwambia Yesu aseme vitu gani alikuwa anafundisha. Wanamshutumu kwa mambo aliyofundisha na kuyasema. Sasa Yesu hakujibu neno. Wanapomlazimisha aseme, anawajibu kwa kuambia, sisemi nilichosema, sikusema sirini. Waulizeni waliofanyaje? Waliosikia, maana nimesema waziwazi. Wakati mwingine uhitaji kujibu, acha kazi zenyewe zijibu. Maana watasema wewe ni mtumishi, sio mtumishi wa Mungu, si na nini. Wewe songa mbele. Ukijua umesimama na Yesu, songa mbele. Kazi zitajulisha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu au. Wakati mwingine unanyamaza. Na nimeona kunyamaza imenisaidia sana. Kunyamaza imenisaidia sana. Na ukishutumiwa mpendwa, ukasikia uchungu moyoni, pambana na uchungu. Usizungumze chochote. Maana ukizungumza utaharibu. Usizungumze kwa sababu ya hasira, utaharibu. Nyamaza, omba. Nyamaza. Mungu atainua watu waseme badala yako. Yohana 19:9 hadi 11 anamaliza. Yohana 19:9 hadi 11. Akaingia tena ndani ya ile praitorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini Yesu hakumpa jibu lolote. Basi Pilato akamwambia, usemi nami? Ujue ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua, nami nina mamlaka ya kukusulubisha? Yesu akajibu, wewe ungekuwa na mamlaka yoyote kwa juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Unaona Yesu anavyojibu. Sema, hujui kwamba naweza nikakusulubisha au la? Kaambia mamlaka usingekuwa nayo kama Mungu asingekupa. Kwa hiyo mimi sina shida na wewe. Aliyenileta kwako ndio mwenye nini?
Sasa kama shida yangu ni aliyenileta kwako, kwa nini nigombane na wewe? Sasa kama we shida yako, vita yako ni dhidi ya shetani, kwa nini ugombane na watu? Kwani umetumwa kugombana na watu? Umetumwa kugombana na shetani. Umetumwa kupambana na shetani. Silaha zetu si za mwili. Kwa hiyo mambo ya mwilini hayakuhusu. Naona Yesu jinsi alivyokuwa anajibu. Anasema ujibu neno lolote. Bwana Yesu atusaidie sana. Usijisikie aibu unaposhutumiwa. We nenda kwa Bwana ukatubu. Shutuma zozote zinazokuja kwako. Ningekuwa na muda tungejifunza habari ya maneno na nguvu zake. Lakini mpendwa, nikutie moyo kwa somo hili kwamba shutuma zozote nyuma yake ni shetani. Na kama kweli ulifanya ubaya, pia ujue kwamba shetani ndiye aliyekushawishi kufanya ubaya, na lengo lake lilikuwa kuharibu huduma yako. Wewe ukipata ufahamu, ni bora ukatubu na kurejea tena kwa Bwana, maana Roho wa Mungu sio wa kuaibisha. Roho wa Mungu ni roho wa kusitiri, sio roho wa uovu, lakini anaondoa uovu. Yesu alikufa ili aliaibika ili sisi tusiaibike. Kwa hiyo tutafute kila namna kwa damu ya Yesu aibu iondoke, na wala sio vinginevyo kabisa. Kuna watu, kumbuka, pata ushuhuda kijana mmoja kule Arusha ambaye kwa na mafuta sana ya Roho Mtakatifu, na Mungu anamtumia kwa neno la hekima na neno la maarifa. Imeandika kwenye hichi kitabu maana ya neno la hekima, neno la maarifa. Sababu si wengi wanajifunza nini maana ya neno la hekima, neno la maarifa. Lakini shida yake akawa anaibisha watu. Sio kila kitu ulichoonyeshwa lazima useme. Yaani kama hivi unamwalika anakuja hapa alafu anaanza kumueleza mama mchungaji jinsi alivyo mwovu. Kwamba Bwana amemwonyesha huyu mama ana 1 2 3. Sasa kilichotokea yule kijana huduma yake haikuendelea sana. Kwa nini? Alikuwa anointed but rejected. Sababu hakuna mchungaji atakayemwalika, najua huyu akija atanizalilisha. Sababu hatujapewa kudhalilisha watu, tumepewa kusitiri. Kabisa. Kwa hiyo hata kama umeona usio haraka unajiuliza ninaposema najenga au naharibu. Naweza nikawa nasema ukweli, lakini je, kwa kusema huo ukweli nitajenga au nitaharibu? Lazima ujiulize. Lazima ujiulize. Lakini usikate tamaa. Kwa hiyo watu walipokushutumu sio wao. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, sio dhidi ya wanadamu, ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huna uadui na watu wanaokushutumu, una uadui na shetani ndani ya watu wanaokushutumu. Narudia tena. Huna uadui na watu wanaokunyoshea kidole. Una uadui na shetani aliyoko ndani ya watu wanaokunyoshea nini? Huna uadui na watumishi wa Mungu wanaokunyoshea kidole. Una uadui na adui anayewatumia hata kama ni watumishi wa Mungu. Maana Yuda alikuwa mtume, akamnyoshea kidole Yesu. Huwezi kukataa utume wa Yuda, lakini huwezi kukataa pia kwamba alimshutumu nani? Sasa kama mtume alimshutumu Bwana wa mabwana, we ni nani usishutumiwe? Wakati mwingine ni kunyenyekea tu. Yoyote aliyomfanyia Yesu na wewe wanaweza kukufanyia. Kama walimshutumu Yesu na wewe watakushutumu. Na ndio maana tumejifunza mifano ya Yesu mwenyewe. Kama walimheshimu Yesu na wewe watakuheshimu. Barikiwe sana mtu wa Mungu.
Take your glory, King of Kings. Take your glory, Lord of Lords. Take your glory,